Na hali ya mchezo imemalizika shwari na wachezaji wako katika hali ya usalama. Nataka nipige story kwanza na moja kati ya wadau kutoka timu Exmaro, Chawa wa Exmaro. Chawa yuko wapi? Chawa yule kule amekimbia. Bwana, sijui itashika, sogea kidogo. Yes. Bwana, namfuata Chawa. Chawa, Chawa, Chawa.
Umeona?
Inakuwaje mkuta?
MOGALI amemlipa REFAREE. Umeona kama ile ilikuwa offside, ilikuwa sio offside. REFAREE amepuliza offside. Umeona?
Lakini kwani sheria za mpira si zipo?
Sheria za mpira zipo, nadhani REFAREE ni mpumbavu, hajui sheria. Hajui sheria, REFAREE ni mpumbavu tu.
Kwa hiyo mnahisi mmeonewa.
REFAREE hamna kitu. Tumeonewa, hizi ni hujuma, hizi ni hujuma kweli kabisa. Hizi ni hujuma. Umeona? Umeona? Yaani hizi ni hujuma kabisa. Huu sio mpira, mpira wa mguu mimi najua ni urafiki. Tumetengeneza mechi kifriend, umeelewa? Lakini watu wanaleta hujuma kwenye mechi ya kirafiki. Tumetengeneza mpira wa kifriend lakini watu wanaleta mechi.
Tunataka kujua refa huyu ameletwa maalum na MOGALI au mlimchagua wote?
REFAREE huyu ndo amempigia simu MOGALI peke yake. Mimi nikamuuliza REFAREE atakuwa ni nani, akaniambia atakuwa Said. Nikamuuliza wewe hujampa hela? Akasema ah, sijampa, lakini na nafika uwanjani nashangaa matokeo. REFAREE anachezesha mpira ambao haueleweki.
Okay. Hayo ni maoni yake Chawa Exmaro akilalamika kwamba wamefanyiwa hujuma mara baada ya Chawa kuona kwamba kile kinachofanyika sio poa. Bwana, mimi nimtafute MOGALI kidogo ili niweze kuongea naye. Moga, vipi?
Shwari kaka.
Niambie.
Shwari.
Mambo ya mchezo.
Mazuri kabisa.
Bwana, watu wanasema kama umewapiga changalamacho. Kama vile kabasha kidogo.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu yeye ndio mimi kaniomba nipige simu refa saa 6 nimesha refa
Refa ndo ameomba au nyinyi mlimchagua nyinyi wenyewe?
alimpendekeza yeye akasema nipigie simu mimi. Kwa mimi nilimpigia simu.
Kwa wao wenyewe ndo walichagua.
Wao ndio walichagua. Si cha si upo. Nenda.
Hongera kwa mchezo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hadi.
Bwana, nataka nionane na Ex Maro kwanza.
Njoo.
Ex
Maro hawezi kuongea bila chawa.
Vipi Ex Maro?
Ex-Maro huwa anaongea maneno ya Ex-Maro
Ah, fresh kabisa.
Uko poa?
ongea na chawa, tulia.
Mimi niko poa, mimi niko poa.
Hebu niambie vipi hali ya mchezo, umeonaje lakini?
Ah, mimi niko hapa naangalia mchezo. Mchezo bwana, refa akatubania sana. Refa akatubania kwa sababu tulikuwa tuna nafasi ya kushinda magoli mengi sana. Refa ametubania sana.
Lakini naambiwa kwamba wewe ndo ulimchagua refa ukamwambia MOGALI ampigie simu, akapigiwa simu akaja.
Hapana, hapana, MOGALI kwanza ametuibia kwenye usajili wetu, ametuibia wachezaji wetu.
Ambaye mlishasajili nyinyi.
Ambao tumesajili sisi ametuibia.
Wewe na MOGALI nani alitangaza kikosi wa kwanza?
Mimi ndo nilitangaza kikosi, lakini yeye akaja kuwalipa, inaonekana amewalipa kuanzia, amemlipa kuanzia wachezaji hadi coach. Hapana.
Refa.
Refa, kuanzia refa na wachezaji wetu wameiba.
Okay, lakini maoni yako sasa kwa michezo kama hii, kwa sababu lengo ni kujenga ujamaa na urafiki pia.
Bwana, nadhani kuna game nyingine itakuja, kwa hiyo tutaangalia. Leo matokeo sio haya, sio mabaya sana.
Asante. Kwa sababu goli moja tu tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ni nashukuru, lakini timu ilirudi mchezoni, japo tu naona kama vile nafasi ilikuwa sio ya kwako.
Timu ilikuwa ni ngumu sana, mechi ilikuwa ni ngumu sana, ila sio mbaya. Sio mbaya, ndo matokeo ya mchezo hivyo, yani tumekubaliana.
Asante. Mimi nashukuru, lakini pia nataka nipige wewe Chawa wa MOGALI. Niambie ulisema una maneno mengi sana.
Kwanza jamani, nawapongeza sana wachezaji wangu kama timu MOGALI.
Lakini kama vile tunaambiwa mmemnunua refa.
Hiyo ni baada ya mtu kufungwa lazima mtu aseme, kwa sababu akishapigwa bao lazima aongee maneno yote figisu figisu.
Kabahasha kamepita pembeni.
Umeona? Kwa hiyo ameachia, sisi tumefanya nini?
Wewe jumla umeonaje mchezo upande wako wewe mwenyewe?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Lakini kama wana Exmaro yuko tayari kwa ajili ya kuweka tena kombe, sisi tuko tayari.
Mnarudia mchezo.
Tunarudia.
Bwana, mimi namtafuta captain upande wa MOGALI. Captain.
Captain.
Ngoja nitafute kwanza captain upande wa MOGALI. Yes. Bwana, nipo namtafuta captain upande wa timu MOGALI ambao ni timu iliyopata ushindi ili kujua kwamba kipi ambacho wamejivunia, lakini pia wako na mzigo wao. Bwana captain, mambo vipi?
Fresh fresh hapo.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hongera kwa mchezo.
Asante kabisa.
Nipe siri ya ushindi imekuwaje?
Ni kupambana kama nilivyokuambia jana. Yaani kwamba tukiwapiga tumewapiga, wakitupiga tumewapiga. Kweli imetimia.
Lakini inaonekana kama kuna kabasha, washikaji wanalalamika.
Kabasha wapi? Alafu sasa uzuri refa tuliambiwa mtafute wao kwa sababu tunajua. Kwa hiyo refa ametuletea wenyewe. Sasa basi ndio wakae nao wajue sasa hiyo bahasha sisi tumempa wakati gani. Kwa sababu refa wa kwao.
Okay. Mzigo tumeona pale, mnaenda kuweka eneo maalum kwa ajili ya kusherehekea au mnaanza hapa hapa uwanjani?
Yani hapa tuna.
Nataka tupige vibe la maana. Alafu baada hapo tunalisherehekea.
Sasa tunataka tulione vibe kupitia Asili Yetu TV. Tunataka tulione vibe kupitia Asili. Yes. Yes, hilo ni vibe. Hilo ni vibe kutoka timu Mogali mara baada ya ushindi wao katika viwanja hivi vya Ramadhani, lakini kubwa zaidi wameendelea kuonyesha ubabe ndani kwa upande wa timu ya Exmar. Bwana, asante sana kwa wote ambao mlikuwa nasi. Tunashukuru wote ambao tumeungana kupitia Asili Yetu TV. Shukrani kwa wote. Tulikuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV, lakini nyuma ya kamera tulikuwa naye Uncle G. Shukrani kwa Ombolo Wine ambao ametupa nafasi ya kufika katika viwanja hivi vya Ramadhani. Tunakutana tena mara nyingine